Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yalojiri hii leo. Mbunge wa jimbo la Bahi nchini Tanzania Bwana Omar Ahmed Badwel leo amepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka mawili ya kudai na kupokea rushwa. Katika shitaka la kwanza ilidaiwa kuwa kati ya Mei 30 na Juni 2 mwaka huu mtuhumiwa aliomba rushwa ya shilingi milioni 8 kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga Bi Sipora Liana ili ashawishi kamati yake ipokee na kukubali ripoti ya hesabu za halmashauri hiyo. Imedaiwa pia kuwa kipindi hicho hicho mtuhumiwa alikamatwa akipokea rushwa ya shilingi milioni 1 za Tanzania kutoka kwa Bi Sipora kwa lengo lile lile la kushawishi kamati yake ipokee na kupitisha hesabu za halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiq ameagiza mamlaka za serikali za mtaa zikisimamiwa na wakurugenzi wa manispaa kusimamia maagizo aliyoyatoa tangu Juni mwaka jana. Akiongea leo wakati wa ufunguzi wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sadiq ametaka baadhi ya mambo kufanyiwa kazi mapema ikiwa ni pamoja na swala la usafi wa jiji, mpangilio wa vyombo vya usafiri pamoja na sehemu zisizo za biashara kuachwa wazi.
Na maeneo hatarishi yote mnayajua, mamlaka zinazohusika mnayajua kabisa maeneo hatarishi, lakini utashangaa unaona nyumba zinaendelea kujengwa. Wananchi walio wengi mwamko wao katika kudhibiti uchafu bado ni mdogo, wakidhani kuwa ni kazi ya serikali pekee. Ninazielekeza na kuziomba mamlaka za serikali za mitaa kujipanga vema katika kuhakikisha mitaa yao inakuwa katika hali ya usafi, na wale ambao wanasababisha uchafu wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria. Aidha, naziagiza halmashauri zote kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sheria ndogo ndogo zinazotungwa kwa lengo la kudhibiti wanaokiuka sheria hizo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wanaofanya shughuli za kupamba kucha eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wametaja shughuli hiyo kuwa ni yenye mafanikio kwao na kwamba imebadilisha sana maisha yao. Wakiongea na Kurasa wakati wakifanya shughuli zao, wamesema wakati mwingine hupata fedha na faida ambayo hata wenye biashara mashuhuri ya urembo hawazipati, na swala hilo kuthibitishwa na wateja wanaofika kupata huduma hiyo.
Kwa sababu kila mtu ana malengo yake katika kazi. Kwa wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Wadada wako kibao tunawafanyia kazi, kiukweli tuko vizuri.
Kiukweli hii kazi ukipata sehemu, yani ukiboreshewa sehemu ya kupiga kazi, au si ni kazi muhimu, yani ni kazi muhimu ambayo unaweza ukaitegemea.
Kwa hiyo kama ni mteja wake wa kila siku, maelewano, anaweza kanisafisha kwa 10,000 au mimi mwenyewe naweza nikajua nikampa kiasi gani bila hata maelewano, kwa sababu ni mteja wake wa siku zote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika. Jioni njema.